Nishaoa chuo kikuu.
But now I'm found. Was blind, but now I
Umenipata vizuri? Nishaoa chuo kikuu. Ninachoongea ni kweli, ni kama kina ukakasi fulani, ni kama kina ukakasi fulani. Lakini hata kama na ukakasi uwe, ni bora hapa nionekane mimi mnoko mshtake nao.
was
Lakini na kutengenezea picha nzuri.
that my heart
Picha nzuri na kutengenezea. Hey.
and grace my fears relieved.
Najua hapo tumeongea juu ya ndoa. Sawa. La pili, siku hizi matatizo ya watu wengi kuto kushika ujauzito yameongezeka.
How precious did that grace appear the hour I first believed.
Hii naongea hapa chuo kikuu, siongei parokiani kule. Ingekuwa kule parokiani nilikuwa na watukana wazee. Hapa chuo kikuu majority ni wanafunzi. Watu wengi siku hizi wameolewa, mwaka wa kwanza kichefuchefu zero, mwaka wa pili kichefuchefu zero, mwaka wa tatu kichefuchefu zero, miaka mitano.
Through many dangers taught and snares, I have already come.
Yaani mtu unaweka simu hivi, unaweka simu hivi nakaa pale. Simu inakaa wiki mbili, hamna mtu anayekuja. Hamna mtoto wa kuamsha kuchukua wa kufanya kwa hiyo hamna.
His grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home,
Kwa nini? Kwa nini siku hizi watoto hawazaliwi? Kwa nini hawazaliwi watoto? Kwa nini watoto hawazaliwi? Watoto hawazaliwi kwa sababu tukiwa vijana, umri mdogo, kuanzia miaka 18, tumsifu Yesu Kristo.
and grace will lead me home.
Wadada, umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30 hapa, huu ni umri matata sana. Umri matata sana. Kwa nini? Hapa wengi wetu, sasa mimi sio mdada, wengi wenu matumizi makubwa ya vitu.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Unapotumia vitu wakati wewe bado hujawahi kuzaa, itakusumbua kupata mtoto. Usitumie vitu. Usitumie vitu. Mimi nakwambia usitumie vitu.
I once was lost, but now I'm found.
Haya, la pili, matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango sio sahihi.
Was blind, but now I see.
Yanakufanya baadaye utashindwa kuja kuzaa mtoto. Mwanamke unaheshimika ukiwa na mtoto. Utaonekana wewe kwenye ndoa una faida ukiwa na mtoto.
'Twas grace that taught my heart
Sasa wewe unakuwa umetumia pitu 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 pitu, baadaye kichefuchefu zero.
and grace my fears relieved.
Umechoma masindano yale, baadaye kichefuchefu zero. Mimi nimeweka tu kakijiti tu hapa. Hata ukiweka kijiti ni vile vile.
How precious did that grace appear the hour I first believed.
Cha msingi ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Amani iwe kwenu. Sio kwamba nawasema, hapana. Tufanye mabadiliko. Kama tulikuwa tumekosea, basi tuweze kujirekebisha.
Through many dangers taught and snares, I have already come.
Kama tayari ni wakubwa, huyo ulionaye basi mwambie akuoe moja kwa moja, muoane. Hapa si chuo kikuu bwana. Kama umepata mimba kwa bahati mbaya, hamna shida. Wewe zaa, hutafukuzwa chuo, zaa.
His grace has brought
Tumsifu Yesu Kristo. Leo watu wengi sana, ndoa nyingi unakuta hawana watoto.
thus far, and grace lead me home,
Wanasema sijui waanza kurushiana tu mpira. Sio kurushiana mpira, mliharibu maisha yenu mkiwa watoto.
and grace will lead.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi message sent na delivered. Neno la mwisho. Neno la mwisho. Sisi wote tu wakosefu mbele za Mungu.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Matendo yetu sisi, yale maovu yale yanaongezea msalaba Yesu Kristo. Popote pale ambapo tumekosea, popote ambapo tumekosea, tufanye toba ya kweli.
I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.